Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment na kusubscribe katika channel yangu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Leo nitakupa darasa muhimu sana, darasa ambalo litakusaidia endapo utakapokuwa makini kulisikiliza na kuyafanyia kazi haya ambayo nitakayokufundisha. Leo tutafundisha aya ambazo zina maajabu makali sana, aya ambazo ni nzuri pale utakapozitumia au kusomewa vile vile au kujisomea mwenyewe. Lakini aya hizo, kabla sijakufundisha, aya hizi zinafanya kazi za kubatilisha uchawi uliokuwemo katika mwili wako, uchawi wa kurogwa na binadamu mwenzako au uchawi wa kurogwa na majini. Aya hizi zinaondosha. Tunafahamu ya kwamba majini vile vile wako ambao ni maadui zetu, na vile vile na wao pia wanafanyia watu uchawi, sawa. Na wao wali majini ndio hao ambao ni walimu wa uchawi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba wama kafara Suleimana walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Yani Suleiman hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru wakiwafundisha watu uchawi. Sasa uchawi umegawanyika sehemu mbali mbali. Kuna uchawi wa kufarakanisha, kuna uchawi wa kwanza, kuna uchawi wa kufarakanisha, kuna uchawi wa kunyunyiza, vile vile kuna uchawi wa kugombanisha, vile vile kuna uchawi wa kulishwa, kuna uchawi wa kuzikwa, kuna uchawi wa kutundikwa juu ya hewa. Mtu anatengeneza rasimu lake analiweka juu ya hewa. Sasa hizi aya nitakazokufundisha, kama kuna uchawi uliozikwa unabatulika vile vile, kama kuna uchawi wa majini unabatulika vile vile, na kama kuna uchawi wa wachawi waliokoroga vile vile utabatilika, na kama vile vile kama kuna uchawi wa matalasimu yaliyofungwa juu ya miti mikavu au waliofungwa, yani uchawi uliozikwa chini ya miti iliyokauka yenyewe, au uchawi uliokwenda kuzikwa kaburini, au uchawi wa kunyunyiza, sawa, uchawi huo wote utakwenda kubatulika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu, hizi ni aya gani? Ni aya ambazo laiti utakapozitumia wewe ndugu yangu Muislamu, hata kama utakuwa umefungwa wewe tendo la jimai na mke wako hakuna, hizi aya zinakwenda kubatilisha uchawi wote. Lakini pia ni aya ambazo utakapozitumia vizuri, hata kama katika mwili wako kutakuwa na mahatimu wa kichawi, yani uchawi uliofanyiwa na khatimu sihiri, yule khatimu ambaye anatumwa kwa ajili ya kufunga ule uchawi, khatimu huyo ataweza kuondoka. Na hapa ninapokuambia, nakwambia hali ya kuwa mimi mwenyewe nishafanyia tajrubat haya ninayokufundisha, nishafanyia kazi na vile vile nimeona, na baada ya mimi kuona ndio naamua kukufundisha wewe, na wewe utakapofanya utaona yale ambayo niliyokuambia ni kweli au ni uongo. Wakati unanisikiliza ndugu yangu, kabla sijakutajia aya, chukua namba zangu za simu ni 07 92 09 33 75. Sawa? Kwa hivyo chukua hizi namba vizuri, 07 92 09 33 75. Kama utahitajia vitabu mbalimbali, sawa, vitabu vipo kwa njia ya PDF, Minhaji al-Qur'ani min ilaji siri wal masi shaitan. Vile vile kuna Ighathatul Madhlumi fi kashfi asrar al-ulumi, kuna vitabu vya Majmuat Satul Khabari. Sawa, vitabu viko vingi vile ambavyo unavitaka, fakadhali Ibn Sina vanani, basi biidhnillah tabaraka taala utatutafuta baada ya hapo, tuangalie namna gani ya kuweza kukusaidia. Naam. Sasa ndugu yangu, nakwambia wakati unapotaka kuzitumia aya hizi, Katika upande wa kutengeneza nguvu za kiume utazitumia hivi: utachukua maji yako, maji haya ya kawaida, sawa. Utakapoyachukua maji hayo, alafu utasoma aya hizo nitakazokutajia baadaye, sawa, kila moja mara saba, kila moja mara ngapi? Mara saba. Alafu tumia kunywa yale maji kwa nia kwamba ya Rabbi, na kuomba mimi kwa uwezo wako na kwa kudra zako, kama kuna uchawi mimi nimefanyiwa katika mwili wangu, kama kuna uchawi umekwenda kuzikwa kaburini, kama kuna uchawi umetengenezwa mimi nisipate hela, nisifanikishe katika maisha, uchawi huo wote ubatilishi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wako kudra zake, uchawi huo hatimaye utakuwa ni wenye kuisha. Lakini pia ukahisi ndugu yako amelisha uchawi, sawa, uchawi wa kulisha tumbo limevimba, sasa unahitaji kuutapisha uchawi huo, chukua aya hizo, chukua chupa ya maji, alafu isogeze vizuri katika mdomo, sawa. Ningekuwa na chupa hapa ningekuonyesha mfano, sawa. Unachukua unaisogeza vizuri katika mdomo, na baada ya kusogeza katika mdomo unasoma kila aya moja, kila aya moja unaisoma pia mara saba, hiyo aya, hizo aya ambazo nitakazokutajia baadaye unaisoma hivyo kila aya moja mara saba. Ukimaliza pale yale maji utakunywa asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Tumia hivyo. Kama kuna uchawi uliotengenezwa, sawa, ndugu yako akatengenezwa katika chakula akalishwa, sawa, uchawi huo hatimaye utakuwa ni wenye kuondoka. Lakini pia aya hizo ukizitumia vizuri zinatibia tego la kichawi lile ambalo umetengenezewa wewe, maana yake likupate likuharibia maisha, tego vile vile linaondoka. Hii ya tego niweka pause kidogo, nitakuja kuifundisha part 2, sehemu ya pili. Lakini pia aya hizi ambazo ninazofundisha hapa, kama kuna majini makhatimu sihir ambao sasa mashetani kushughulikia uchawi, sawa, unataka kuwaondoa, unazikariri aya hizi mara nyingi, sawa. Maana yake unaweza ukaisoma zote ukazirudia rudia mara 70, kila aya moja ukirudia rudia mara 70. Ndugu yangu, biidhnillah tabaraka taala, yule shetani hatimaye atakuwa ni mwenye kukimbia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna wale ambao sasa wamefanyiwa uchawi, sawa, katika yani wamefanyiwa uchawi wasishike ujauzito. Ni uchawi umetengenezwa ili asishike ujauzito, sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya uchawi tu umetengenezwa asishike ujauzito. Utatumia kuzichukua aya hizi ukaisomea kila moja mara 7 katika maji, kisha mtu anakunywa asubuhi, mchana, jioni. Ndugu yangu, hizi ni aya za maajabu, hizi ni aya ambazo zina siri nyingi, hizi ni aya ambazo zina maajabu makubwa. Sasa inshallah, tusiongee sana kwa sababu tutakuja tena kufundisha hizi aya katika sehemu ya pili. Pia hizi aya maajabu yake, hata kama utakuwa na magonjwa yasiyoeleweka, uchizi, sawa, kwa ajili ya shetani, uchizi utaondoka. Lakini pia vile vile kama una maradhi ya kuchanganyikiwa tu ghafla, yataondoka. Kama kuna presha za kijini umetengenezewa, kuna namna yake ukizitumia presha ile ya kijini inaondoka. Kama vile vile kuna kifafa cha kishetani, kifafa kinaondoka. Vile vile kama una kichocho, ukizitumia aya hizi vizuri, kichocho kinaondoka. Lakini pia vile vile ndugu yangu, hata kama utakuwa na maradhi sugu, maradhi ambayo hayana dawa, yani umekwenda hospitalini ukaangaliwa, ukaonekana wewe hauna shida yote, lakini ukijiangalia wewe mgonjwa, ukizitumia aya hizi hatimaye wewe utakuwa ni mwenye kubakia salama, maradhi hayo yataondoka. Kuna namna yake nitakuelezea siku nyingine. Vile vile aya hizi ukizitumia vizuri, hata yale magonjwa ya stroke, magonjwa ya kuparalyze, sawa, maana yake kama umetengenezewa magonjwa ya kuparalyze, mguu na mkono haufanyi kazi, ukizitumia aya hizi vizuri, basi maradhi hayo yataondoka. Ndugu yangu, hizi ni aya zenye maajabu, hizi ni aya zina siri nyingi, hizi ni aya ambazo zina vitu vingi. Kama utakuwa unafuatilia kwa makini wa hali ya juu, biidhnillah tabaraka taala, utaona maajabu yake. Ni aya gani hizo? Aya ya kwanza inapatikana katika Suratul A'raf aya yake ya 117 mpaka 122. Nikusomee ili usichanganyikiwe. Aya hizi zinaanza hivi: wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sawa, unazitumia hizi aya sawa, biidhnillah tabaraka taala utaona maajabu yake. Aya pili inapatikana katika Suratul Yunus aya yake 81 mpaka 82, ambayo aya hii inaanza hivi: falamma jaa saharatu qala lahum Musa Alqu ma antum mulkun falamma alqaw qala Musa ma jitu bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal almufsidin wa yuhiqqu Allahu alhaqqa bikalimatihi walau kariha almujrimun. Alafu aya ya tatu inapatikana katika Suratu Twaha, Suratu Twaha aya yake 69 ambayo inasema hivi: wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Alafu aya ya nne ni Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa aliyyul azim. Alafu ndugu yangu unamalizia na Falaq saba, alafu na Nas saba, na ile wattaba'u ma tatlu shayatin. Hii aya usiache, usiache hii kabisa, na hii pia unaisoma mara saba. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala malakayn bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi wama hum bidharina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahum fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharu bi anfusahum law kanu ya'lamun walau annahum amanu wattaqu lamasubatu min indillah khairun law kanu ya'lamun. Na hii pia unaiongeza inakuwa jumla aya karibia sita hivi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita na saba. Aya hizi saba zenye maajabu ya kutibu magonjwa yeyote katika mwili wako. Inshallah usikose kushare, kulike na kusubscribe na kucomment katika chaneli yetu hii pendwa ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Kama utahitajia vitabu kujielimisha elimu mbalimbali, vile vile kama utahitajia kusoma, maanake tuna magrupu pia tumeyafungua kwa ajili ya kufundisha, kueneza elimu ya tiba ili kila mtu awe anajitibia mwenyewe. Utapiga namba hizo kisha utanijulisha kwa namna moja ama nyingine, basi utaona vile ambavyo ninavyoweza kukusaidia inshallah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.